Kishki TV, nuru ya dini yako.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة، وأشهد أنه أدى الأمانة ونصح لهذه الأمة، وأشهد أنه تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أحبتي في الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، أوصيكم وإياي بنفسي بتقوى الله جل في علاه. أما موضوع خطبتنا اليوم بإذن الله ومشيئته سنتكلم عن رحمة النبي صلى الله عليه وسلم وحبه لهم وشفاعته يوم القيامة. Ndugu zangu katika Uislamu, baada ya kumhimidi Allah na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sina budi ya kuwahusia bila ya kuisahau nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ula. Ama maudhui ya khutba yetu ya leo, tutazungumzia mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, rahmatun nabii sallallahu alayhi wasallam li ummati, rehma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa umma wake, bila kuisahau mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa umma wake, na pia shafaa yake siku ya Kiyama. Kwanza kabisa nikianza na rahma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sina budi kuwarudisha katika kitabu cha Allah jalla fi ula. Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema katika suratul Anbiya, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, nasi hatukukutuma ila uwe rehma kwa walimwengu wote. Allah anamwambia Mtume Muhammad, kuwa makini ndugu yangu Muislamu, sikukutuma isipokuwa uwe rehma kwa watu wote, sio Waislamu, rehma kwa watu wote. Katika pia aya nyingine anasema kwenye suratul Imran, Allah jalla fi ula anatoa wasfa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yaliyomo ndani ya moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam juu ya umma wake. Sikiliza Allah anasemaje katika suratul Imran, anasema fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr. Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fabima rahmatin min Allah, basi ni kwa sababu ya rehma itokayo kwa Allah jalla fi ula ndicho kilichokufanya moyo wako ukawa mlaini, linta lahum, moyo wako ukawa mlaini juu yao. Mungu anasema walau kunta faddan ghalidha alqalb, anasema lau Mtume Muhammad ungalikuwa mkali mwenye moyo mgumu, lamfaddu min hawlik, wangelikukimbia hawa watu wako.
Kwa hiyo rehma ya Mungu ndicho kilichofanya moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa mlaini, akawavuta watu. Washirikina wanampiga, wanamsema, wanamuita chizi, wanamuita mchawi, wanamuita mshairi. Lakini Mtume anasema Allahumma hdi ummati fa innahum la ya'lamun, Allah waongoze watu wangu, hakika hawajui wanachokifanya. Aya nyingine katika Suratu Tauba Allah anasema laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Allah anasema amewajia, anatupa bishara, anatutuliza. Allah anasema hakika amekwisha kujieni mtume kutokana na nyinyi. Huyo mtume ambaye anatokana na nyinyi wenyewe, moyo wake unahuzunika pindi ambapo nyie kinawakumba jambo. Azizun alayhi ma anittum, kinamuumiza kile kitu ambacho nyinyi kimewasibu. Harisun alaykum, ni mchungaji sana. Harisun alaykum, anawahangaikieni sana. Harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim, kwa watu wake, kwa waumini wake ni mpole mwenye huruma. Allah anasema nimewaletea mtume kutokana na nyinyi. Azizun alayhi ma anittum, kile kinachowapata nyinyi, balaa lenu nyinyi, anaumia yeye. Harisun alaykum, anawahangaikieni. Hawahangaiki tu duniani, hata akhera. Allah anawahangaikia akhera. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawahangaikia akhera siku ya masiku. Anasema Abdullah ibn Amr ibn al-As kwenye hadithi, Mtume alikuwa analia, alisoma aya katika Qur'an kwenye sura Ibrahim, Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas. Nabii Ibrahim anasema, Allah anamnukuu Nabii Ibrahim katika Qur'an. Ibrahim alayhi salam anasema, ewe Mola wangu, hakika masanamu haya yamepotosha watu wengi. Faman tabi'ani fa innahu minni, basi atakayenifuata mimi basi ni miongoni mwangu mimi Ibrahim alayhi salam. Waman asani, na atakayeniasi akaabudu masanamu, fa innaka ghafurur rahim, basi hakika ya Mola wangu wewe ni msamehevu mwenye huruma. Akaja Mtume Muhammad akasoma aya ya pili, Allah anamnukuu Nabiyullah Isa kwenye suratul Maida. Isa anasema in tu'adhibhum fa innahum ibaduk. Mtume machozi akaanza kudondoka, analia. Anarudia tena kuisoma, anasema in tu'adhibhum fa innahum ibaduk. Isa alayhi salam anamwambia Allah, ikiwa utawaadhibu basi hao ni watumwa wako. Wa in taghfir lahum, na ukiwasamehe, fa innaka antal azizul hakim, basi hakika wewe ni mwenye nguvu na mwenye hekima. Mtume kusoma aya mbili hizi anakumbuka maneno ya Nabiyullah Ibrahim na Nabiyullah Isa, watu wake waliwakataa. Mtume machozi akalia. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Jibril, ya Jibril, nenda kamuulize Muhammad kipi kinachokuuliza, na hali ya kuwa mimi Allah najua kipi kitu gani kinachomliza. Jibril akashuka akaja kwa Allah, akaja kwa Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Allah amenituma, anasema kitu gani kinachokuliza? Hakika ya hicho kitu kinachokuliza yeye anakijua. Allah anakijua, ya'lamu ma fil batin was-sarair, Allah anajua yaliyomo ndani, yaliyofichika na yaliyo dhahir. Mtume akamwambia ummati, ummati, umma wangu, umma wangu ndicho kinachoniliza. Mtume anakuhofia wewe, Allah asije akakuadhibu. Allah anamwambia Jibril, mwambie Muhammad, abshir ya Muhammad fa inna Allah lan yasu'aka fi ummatik. Anamwambia Muhammad, bashiri kwa kheri, bashiria kheri, Allah hatakuangusha katika umma wako. Allah pia kwenye Qur'an anamliwaza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ameenda amepeleka da'wa kwa Wakuraish, wamemkadhibisha, wamemtukana. Allah anamwambia nini kwenye Qur'an, kwenye suratu An-Naml wa suratu An-Nahl? Anasema wala yahzun wasbir wama sabruka illa billah wala tahzan alayhim wala takun fi dhayqin mimma yamkurun. Allah anamwambia Mtume Muhammad, subiri, vumilia ewe mtume wangu, vumilia, wala usihuzunike juu yao, isikushughulishe mambo yao wanaokujibu au makafiri. Usihuzunike, wala takun fi dhaiqin mimma yamkurun, wala usiwe katika dhiki kwa hila na vitimbi wanaokufanyia. Vumilia. Mnamfanyia vitimbi huku mtume analia, anasema ummati ummati, umma wangu umma wangu. Katika hadithi Abi Huraira radhiallahu anhu aliyepokea katika kitabu cha Sahih Muslim, anasema siku ya masiku mtume anakukumbuka wewe ndugu yangu Muhammad, Suleiman, Ahmad, Abdullah, Muhammad. Wa zama hii mtume anakukumbuka. Mtume baada hajjatul wadaa anatoka katika makaburi ya Uhud, anasema wadidtu law anna ra'ayna ikhwanana, laiti natamani ningewaona ndugu zangu. Masahaba akamwambia ya Rasulullah, awalasna bi ikhwanik, kwani sisi sio ndugu zako? Mtume akasema bala bal antum ashabi, nyinyi sio ndugu zangu, bali nyinyi ni masahiba wangu. Ndugu zake mtume ni kina nani? Mtume anasema akhwani alladhina yakununa ba'di, wale ambao wanakuja baada yangu ndio ndugu zangu. Hawakuniona lakini wameniamini. Mtume katika baadhi an-nas sahahu al-Albani anasema tuba tuba liman raani wa amana bi, anasema kheri kheri iliyoje kwa yule ambaye ameniona kisha akaniamini. Akarudia, sikiliza vizuri, akarudia mara saba, akasema tuba liman lam yarani thumma amana bi, tena khairi iliyoje yule ambaye hakuniona lakini ameniamini. Sallallahu alayhi wasallam. Karudia mara saba. Siku ya masiku, katika hadithi ambayo anaisimulia Abi Jum'a fima rawahu al-Hakim wa-Dhahabi, anasema radhiyallahu anhu, siku ya masiku taghaddaina ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ma'ana Abu Ubaida. Anasema Abu Jum'a, siku ya masiku tumekaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunakula chakula cha mchana, yupo na sisi Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Abu Ubaida akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqulna ya Rasul Allah ahadun khairun minna aslamna ma'ak wajahadna ma'ak. Anasema kuna watu khairi kuliko sisi, wabora kuliko sisi, tumesilimu na wewe, tumekuamini, wajahadna ma'ak, tumepigana vita jihadi na wewe. Mtume akasema ndiyo, wapo watu ambao ni khairi kuliko nyinyi. Sikiliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasemaje? Anasema qala na'am qaumun yakununa ba'di yu'minuna bi wa lam yarawni, watu wanakuja baada yangu hawakuniona lakini waliniamini. Mwisho wa maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliona masahaba wake Mtume alipokuwa anaumwa, wako msikitini, sauti imepandika, sauti imerefuka, Mtume anasikia watu wanalalamika, huzuni imejaa. Akaenda akawasikiliza watu wake, akasema nimesikia Mtume anaumwa, yuko katika hijri Aisha, nimesikia kwamba mnanihofia mimi hali yangu.
Akasema msijali, mau'idi ma'akum laysa huna, ahadi yangu mimi na nyinyi sio hapa duniani. Mau'idi ma'akum fil hawd, ahadi yangu mimi na nyinyi wapi? Siku ya Kiyama. Sehemu gani? Kwenye bonde la maji. Siku ya Kiyama. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, akitoa wasfa wa watu ambao hawakumona na hali ya kuwa wamemwamini, sisi ambao anatamani kutuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba wanamuuliza, sasa utawajuaje hao watu? Wewe hawakukuona na wala wewe haujawaona, utawajuaje? Mtume akawatolea mfano masahaba, akaambia mnaonaje mmoja wenu akawa na farasi wake, farasi ambaye yuko katikati ya makundi ya mafarasi. Huyo farasi wa unayemmiliki ana uweupe hapa usoni na miguuni, yuko katikati ya farasi wote weusi na wa rangi nyingine. Je, unaweza kumtambua farasi wako yule katikati ya farasi wengine? Msahaba akasema naam. Akasema ndio. Akasema mimi na mimi vile vile watu wangu ambao hawakuniona nitawajua siku ya Kiyama, watakuja ghurran muhajjalina min athari alwudu, watakuja siku ya Kiyama wanang'aa uso na mikono kutokana na athari ya wudhu. Msiba mkubwa yule ambaye mtume atampita hatomjua. Mtu gani? Mtu ambaye hachukui wudhu wala hasali. Ni mtihani mkubwa sana, Allah tukinge nao. Mtume anasema nitawajua kwa athari ya wudhu, watakuwa wanang'aa mikononi, miguuni, usoni. Nasema huyu ni katika watu wangu, anamwambia Allah, ni katika watu wangu. Anamvuta siku ya Kiyama kwenye haudh. Tutakaa siku ya hesabu miaka 50,000. Watu wakishatoka makaburini wanasubiri hesabu mpaka Allah atoe maamuzi ya hatima ya mtu. Kila mtu ahesabiwe, atakayeingia motoni aingie, atakayeingia peponi aingie. Tutakaa miaka 50,000 tunasubiri hesabu tu. Mtume anasema ni kweli siku ya hesabu ni siku moja, lakini kwa kafiri yaumun asir, siku ngumu kwa kafiri. Kwa nini? Miqdaruhu 50,000 sana, sawa na siku na miaka 50,000 siku moja. Kwa muumini itakuwaje? Mtume anasema kwa muumini ni kitu chepesi, kana kwamba jua linakaribia kuzama, jua linamili upande wa magharibi mpaka kuzama, muda mchache ule ndiyo muumini atakavyohisi siku ya hesabu. Lakini kafiri atahisi miaka mingapi? 50,000. Siku hiyo jua linashushwa chini ya utosi. Yule mlariba anakuja tumbo limevimba, anatembea anadondoka, anazimia kama mtu aliyepatwa na kifafa, anatembea anadondoka, anatembea anadondoka. Baba anamkimbia mama, mtoto anamkimbia mama yake. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, siku mama anamkimbia mwanaye, kila mtu anakukimbia. Mitume wanafuatwa, wanaambia jamani, mtume muombeni Allah aweke tamati ya hesabu, watu wahesabiwe. Unaenda kwa Adam anasema lastu laha, siliwezi hilo. Nendeni kwa Khalilullah Ibrahim. Unaenda kwa Nabii Ibrahim anasema lastu laha. Kila mtu anakwambia nafsi nafsi, nafsi yangu, nafsi yangu. Adam anasema sijawahi kumwona Mungu siku amekasirika kama siku hii. Mtu pekee ambaye anakujali wewe ni mmoja tu, ambaye hasemi nafsi nafsi, anasema ummati ummati, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu kama huyu hastahili mapenzi yetu. Mtu ambaye haulizi Fatma yuko wapi, hasemi nafsi. Adam anasema nafsi nafsi. Mtume Muhammad anasema ummati ummati, umma wangu umma wangu, e Mwenyezi Mungu, umma wangu umma wangu. Siku ya kiu, watu wana kiu, Mtume anakuvuta sasa, Anamwona mtu ana athari za udhu zinang'aa na kuvuta, anasema huyu katika watu wangu, anakunywesha maji yake, maji ya bonde ambayo Mungu amempa. Mtume Muhammad anasema siku hiyo adhudu biha nnas, ninawafukuza watu, kila mtu anataka kuja kunywa kwenye lile bonde la maji ambayo Allah amenipa. Anasema nawafukuza watu ili wanywe watu wangu, ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba akamuuliza wasfa wa hilo bonde la maji likoje? Akasema Mtume Muhammad, maji yake meupe kama maziwa, matamu kuliko asali. Anasema ukinywa la tadhma'u ba'daha abada, hupatwi na kiu tena. Sasa wewe katika ummat Muhammad husali, huna athari za udhu, unakuja kunywa. Mtume anasema huyu katika watu wangu, wanavutwa. Mtume anasema huyu katika watu wangu, kwa nini mnamvuta? Anamwambia ma tadri madha ahdatha ba'daka, hujui Muhammad wewe alichokifanya baada yake, baada yako. Kabidiisha, kafanya maasi, kafanya ya kufanya yote mabaya. Mtume analia, anasema suhqan suhqan, apotee apotee apotee. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mapenzi yake makubwa kwetu, na sisi ni haki kwetu kumpenda. Mtume anasema la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in, hatuamini katu, haitokamilika imani ya mmoja wenu mpaka mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam niwe kipenzi kwake kuliko mali yake, kuliko watoto wake, kuliko familia yake, kuliko hata nafsi yake na watu wote. Akija akafanya hivyo, basi atakuwa katika imani zake imekamilika. Na moja katika misukosuko Mtume Muhammad aliyopata, Mtume alipoenda Taif, ni kisa kirefu, inshallah tuzungumzia baada ya khutba thania. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wa kafa, wassalatu wassalamu ala al-Mustafa Muhammadin wa ala alihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yawmiddin. Habibi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ufdika bi ummi, ufdika bi abi, ufdika bi mali, ufdika bi nafsi, wa ahsanu minka lam tara qattu ayni, wa ajmalu minka lam talid an-nisa'u, khuliqta mubarra'an min kulli 'aibin, ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Ndugu zangu katika imani, sina budi kuwapa kisa cha Taif, misukosuko. Aisha radhiallahu anha alimuuliza siku ya masiku Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ayu al-ayami kanat shadidatun alayk, ni siku gani kwako ilikuwa ngumu sana? Mtume akasema, yauma kuntu fi Taif fi qarni ath-tha'alib laqad himtu ala nafsi. Mtume anasema kipindi ambacho kilikuwa kigumu kwake sana siku alienda Taif. Mtume baada ya babake mdogo Abu Talib kufariki na kuzidi kwa vitimbi vya Quraysh dhidi yake, Mtume akafikiria akasema, acha niende kijiji kingine Taif. Taif ni kijiji ambacho baina yake na Makka takriban kilomita 90. Kilomita 90. Alafu sio tu ni kutoka kijiji kimoja mpaka kingine, hapana, kiko kileleni mwa jabali. Mtume ametoka na miguu, anasema nimehofia nikichukua kipando Makuraish watahisi, alafu watakuja nyuma yangu, maana vitimbi vimezidi kwao. Mtume anataka sehemu pa kujifichia, anatafuta sehemu pa kutafuta nguvu ili Uislamu inuke. Akapanga mipango, akasema acha niende Taif, kwa sababu kule kuna kabila lenye nguvu, kabila tu Thaqif. Akasema acha niende kule. Akatoka na Zaid ibn al-Haritha, anatoka kwa miguu kilomita 90, Kwa miguu, anapanda mlima mpaka kileleni, anafika, anawaletea Uislamu, anawaambia Uislamu ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na mimi ni mtume. Akakutana na watu watatu wakubwa wa kabila ya Thaqif, wamemjibu majibu ambayo ajubatan la tarwi alghalila wala tashfi saqima, wamemjibu majibu ambayo mgonjwa akiyasikia hatima yake inaisha hapo hapo, majibu ambayo yanakata maini. Wa kwanza anafuata anaambia, wewe mtume, Mwenyezi Mungu hajaona mtu yeyote isipokuwa wewe akutume kwa umma huu. Jibu la kwanza mtu anamwambia mtume hakuona mtu yeyote wa kumtuma, Mungu hajaona mtu yeyote wa kumtuma isipokuwa wewe. Mtume akaachana naye, anaenda kwa pili. Wa pili anasema wallahi law ra'aytuka muta'alliqan bi astar al-Ka'ba ma saddaqtuka annaka nabii. Wallahi hata kama nimekuona umening'inia kwenye pazia za Kaaba ukasema mimi ni mtume, wallahi sikuamini, toka. Kaenda kwa watatu akamwambia kuna mambo mawili, ikiwa unachokisema ni kweli basi wewe ni mtume, fa anta arfa an tukallimani, wewe ni mtume uko juu, kwa nini unanifuata mimi mtu wa chini? Na ikiwa wewe ni muongo, sina haja kuongea na mtu muongo, toka. Mtume akasema madama mmekataa, basi msiwaambie Quraysh kama nimekuja kuomba msaada kwenu. Wakasema unasemaje? Hilo ndo jambo la kwanza tunalifanya. Fulani bin fulani, chukua farasi, stop ya kwanza iwe Makka, waambie Quraysh kama Muhammad kaja kwetu anataka msaada, tusimame dhidi yake. Mtume akasema Allah yaini ala ma fa'altum, Allah anisaidie kwa mchokifanya, basi niacheni niende. Wakasema hapana, na uondoki. Iteni sufaha Taif, iteni majanin Taif, waiteni machizi wa Taif wote, waiteni vijana wa Taif, waiteni watumwa wote wa Taif, wasimama mistari miwili, wamrushie Muhammad mawe na viatu. Anasema Zaid ibn al-Haritha, anasema watu wanamrushia mtume viatu, mawe, wayatalaffadhuna biabsha'i al-alfadh, wanamtukana kwa maneno ya ajabu, maneno ambayo matusi ya nguoni. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakimbia na wao wanamrushia, wanampiga. Wanampiga nani? Mtu bora katika ardhi hii. Wanamtukana, wanampiga. Anasema Zaid ibn Haritha, nikaenda nikamkombatia Mtume, atatarasu bihi, ili niwe kama ngao kwake. Anasema na makafiri wanarusha, wanampiga, wanamuumiza. Anasema tukakimbia, tukaondoka, nikatafuta sehemu pa kupumzika, sio kwa kuhofia nafsi yangu, bali kumhofia kipenzi changu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema anaona damu yanachurizika katika miguu yake, wamempiga, wamempasua, damu zinamwagika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zaid ibn Haritha anasema akamwona Mtume akanyanyua mikono juu. Zaid ibn Haritha anasema nikajua khalas, Mtume anawaombea watu wa Taif wanaangamia. Akanyanyua mikono juu. Sikiliza Mtume alichokisema, akasema Allahumma inni ashku ilayka dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'ala an-nas anta rabbi wa rabbul alamin anta rabbi wa rabbul mustad'afin ila man takiluni ila ba'idin yatajahamuni am ila aduwwin mallaktahu amri in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali walakin afiyatuka awsa'u li min kulli shay. Mtume anasema e Allah, e Mungu, kanyanyua mikono anasema kwako mimi nalalamika udhaifu wa nguvu zangu na ukosefu wa hila zangu na udhalilishaji wa watu dhidi yangu. Anasema ewe Mungu, kwa rehma, kwa nani Allah, ila man takiluni, kwa nani unaniwakilisha? Ila ba'idin yatajahamuni, kwa mtu wa mbali, watu wa Makka ambao nikienda kwao wanakunja sura zao, wanakarihishwa na uwepo wangu. Am ila aduwin malaktahu amri, ama kwa adui ambaye tamati ya maisha yangu umeweka katika mikono yake. Sikiliza Mtume anasemaje, in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali. Anasema Allah, ikiwa hichi kitendo kilichonitokea Ni kwa sababu umenikasirikia, basi naomba unisamehe. Anasema Allah, ikiwa hujanikasirikia fala ubali, fala ubali, basi mimi sijali. Walakin afiyatuk awsa'u li min kulli shay, lakini msamaha wako Allah. Mtume anapigwa alafu yeye anaomba msamaha Allah. Anasema afiyatuka awsa'u li min kulli shay, msamaha wako ndicho kitu chochote ambacho nakitaka mimi, ndicho kila kitu kwangu. A'udhu binuri wajhika alladhi adaa'at lahu dhulumat, ninajikinga na uso wako wenye nuru ambao umeangaza juu ya giza. An yanzila bi ghadabuk au yahilla alayya sakhatuk, anasema nahofia, najikinga na nuru yako isije ikaniangukia mimi ghadhabu zako au kanichukia. In lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali laka al'utba hatta tarda. Mtume ananyanyua mikono anasema laka al'utba hatta tarda, anasema Mwenyezi Mungu nakuomba msamaha mpaka utakaporidhia. Anapigwa alafu anaomba yeye msamaha. Hebu fikiria. Wala haula wala quwwata illa bik. Mtume akatoka, Mtume anasema laqad himtu ala nafsi, kapigwa butwa. Nyumbani kwako kuna ungua, unaenda kuomba msaada nyumba ya jirani, unakuta kwa jirani kushateketea. Anafikiria sasa nitarudi vipi Quraish, Makka nitarudi vipi? Kapigwa na butwa, huzuni imemjaa. Mtume anasema anakuja kushtuka, yuko katika qarnu thaalib, qarnu almanazil. Anakuja kushtuka, kashatembea kilomita 46 kutoka Taif mpaka qarnu thaalib, kwa huzuni kilichompata. Hajui kinachojiri mbele yake. Anatembea, katembea kilomita 46. Kumbuka ya kwanza katembea kilomita 90 kutoka Makka mpaka Taif. Kapigwa, katoka na butwa, huzuni imemjaa, katembea kilomita 46. Anakuja kushtuka, anasema wa idha bi sahabatun fawqi, anaangalia juu, anaona kuna wingu. Jibril ameshuka na malakul jibal na malaika wa milima. Akamsalimia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jibril akamwambia Mtume, Allah amesikia ameona kilichotokea na amesikia dua yako. Ameniamuru nikuletee malaika wa milima, huyu hapa. Akamwambia Muhammad, in shi't utabbiq alayhim al-akhshabain, ukitaka kuna milima mikubwa Makka miwili, amri yako tu. Sasa hivi nachukua milima na wasinyanga, amri yako tu. Sikiza Mtume anasemaje, mimi na wewe nasema uwa tu, wamenipiga damu nachurizika, wananiita muuni mjinga. Akasema la, la'alla Allah yukhriju min aslabihim man yaqulu la ilaha illa Allah. Mtume anasema hapana, usifanye. Kwa nini? Huenda Allah akatoa katika migongo yao vizazi vitakavyosema la ilaha illa Allah. Mtume anafikiria kesho, kesho kutwa, anakufikiria wewe. Huzuni imemjaa, kapigwa na butwa, damu inamwagika, lakini anasema Allahumma ummati ummati. Umar ibn Khattab siku ya masiku aliingia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwona Mtume amelalia mkeka ambao umefumwa kwa nyasi. Umar ibn Khattab akalia sana, akamwambia Mtume, wewe unalalia nyasi, mkeka ambao umefumwa kwa nyasi, wakati wafalme wa Kisra na Rome kwenye viti vyao kuna madhahabu, mafedha. Akamwambia Umar, la lahum fi dunya wala na fil akhirah, waachie hizo ni zao duniani, sisi zetu ziko. Mtume hesabu kila mtu kashaingia peponi, anafikiria sasa, anaombea Mwenyezi Mungu, ummati ummati, kuna kati ya watu wangu wako wapi? Motoni, acha niende niwatoe. Mtume anambia nenda toa katika umma wako ambao kwenye moyo wake kuna chembe ya mahindi. Mtume anaenda natoa, anasema nikafanya mara nne. Mwishoni akaniambia nenda watoe katika umma wako waliokuwa motoni yoyote aliyesema la ilaha illa Allah. Mtume nenda anawatoa wote.
Hajaridhika yeye kuingia, watu washaingia peponi, yeye hajaridhika, anasema bado kuna watu wengine motoni. Na hali ya Waislamu ambao wako motoni, Mtume anasema athari za sijda haziungui. Na katika mapenzi, ndugu zangu Waislamu, kumalizia katika mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa ittiba'u ma amara wa ijtinabu ma naha. Katika mapenzi ya Mtume Muhammad sallam sio tu kusema mimi nampenda Mtume, hapana, bali kufata yale aliyoamrisha na kuyakimbia yale aliyokataza. Na Mwenyezi Mungu inshallah, Allahumma ahshurna ma'a zumrati habibika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ij'al hadha al-jam'a jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan mu'ayyadan ma'suma. Allahumma la tad'a fina wala ma'ana shaqiyyan wala mahruma. Allahumma ansur al-islam wal muslimin wa dhill al-shirka wal mushrikin wa nakkis a'da'aka a'da'a ad-din ya rabbal alamin. Allahumma ij'al hadha al-balada aminan mutma'inna rakha'an sakha'an wa sa'ira bilad al-muslimin. Allahumma ghazzir amtarana wa rakhis as'arana wa waffiq hukamana lima tuhibbuhu wa tarda ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala Muhammadin fil awwalin, salli ala Muhammadin fil akhirin, salli ala Muhammadin fil mala'il a'la, salli ala Muhammadin ma dhakarahu adh-dhakirun, salli alayhi wa ala ahli al-athhar wa sahabati al-akhyar, salli alayhi wa ala al-muhajirin wal ansar, salli alayhi ma ittasalat aynun bi nadhar wa wa'at udhunun bi khabar, wasqina ya Allahumma wasqina min yadihi ash-sharifa sharbatan hani'atan la nadhma'u ba'daha abada. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Kishki TV, nuru ya dini yako.